Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Msanii Diamond Platnumz pamoja na msanii Zuchu baada tu ya kutangaza kuvunjika kwa penzi lao ambalo penzi hilo liliweza kudumu takribani miaka 3, basi mambo mengi sana yametokea ikiwemo mashabiki wa mziki wa record label wa WCB basi walionekana kuhuzunika sana baada ya wawili hao kutangaza kuachana, lakini kuna baadhi ya watu walifurahia kuachana kwa penzi hilo, kwani Zuchu amekuwa ni dada ambaye anajitamba sana kwenye mitandao ya kijamii kwani alijihakikishia moja kwa moja kuwa msanii Diamond amekolea kwenye penzi lake zito, na mara kadhaa tumekuwa tukimshuhudia msanii Zuchu akiongea jukwaani mara kwa mara kuwa msanii Diamond hawezi kumwacha, kwani vitu ambavyo anavimpa basi ni vitu vya Kizanzibari zaidi na ni mahaba mazito sana amekuwa akimuonyesha msanii Diamond Platnumz. Lakini sisi wenyewe tulishuhudia kwa macho yetu kwa takribani miaka 3 hatukuwahi kumsikia msanii Diamond amehangaika na wanawake wengine wa nje tofauti na mwanadada Zuchu. Ni swala ambalo la kushangaza sana kwa msanii Diamond kutulia na mwanamke mmoja, hatujawahi kumshuhudia hivyo. Tumeshaona mahusiano mbalimbali ya msanii Diamond ambayo amewahi kuwa nayo na wadada tofauti tofauti hapo nyuma, basi kumekuwa na purukushani za huku na hukule kama vile kumfumania na wanawake, lakini pia michepuko ambayo Diamond amekuwa akichepuka nayo kipindi hicho, basi ilikuwa inampelekea vigumu sana wale wadada ambao walikuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi. Mfano mzuri ni mwanamama Zari the Boss Lady ambaye amezaa watoto wawili na msanii Diamond Platnumz. Zari aliwahi kuongea katika moja ya kipindi ambacho kipo huko nchini South Africa kuwa yeye ni mtu ambaye amekaa na msanii Diamond kwa muda mrefu sana na tabia za Diamond anazijua kwa kipindi kirefu, kwani wamekaa mpaka wamezaa watoto wawili, basi sio jambo rahisi. Na aliwahi kufunguka wazi kwenye mitandao ya kijamii na kumwanika msanii Diamond kuwa amekuwa msanii ambaye anatafutwa na wanawake wengi sana DM, yani DM zimekuwa ni nyingi sana, yani wadada wa Kitanzania wamekuwa wakitamani sana kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz, na hilo ndo swala ambalo linamsababisha Diamond basi apate kichwa, lakini pia ajisifie kwenye mitandao ya kijamii kuwa yeye ni mwanaume ambaye hawezi kuachwa na mwanamke, yani yeye ndiye anaacha wanawake. Sasa Zari alimshindwa msanii Diamond kutokana na michepuko yake mbalimbali ambayo alikuwa nayo kipindi ambacho alikuwa akiishi naye, na moja kati ya watu ambao alichepuka na Diamond na kupelekea Zari kushindwa kabisa penzi la Diamond basi ni mwanadada Hamisa Mobetto. Kipindi ambacho Zari yupo na Diamond, basi Diamond alichepuka na Hamisa Mobetto na inavyosemekana walipata mtoto ambaye ni Dylan, lakini Diamond mpaka leo hii hamkubali mtoto Dylan kama ni wa kwake, kwani anasema alichepuka na Hamisa Mobetto kama mara tatu tu na hawezi kwa mara tatu kupata mtoto. Sasa swala kubwa zaidi ni kumuhusisha mwanadada Zuchu. Zuchu amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana tofauti na wanawake wengine ambao hapo nyuma msanii Diamond alikuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa ukiangalia kwa karibu kwa takriban miaka 3 hatujamsikia Diamond kwenye tetesi zozote za kutoka nje kimapenzi na wanawake wengine. Ni kama vile Zuchu basi amefundwa, amefundika. Na Khadija Kopa, mama mzazi wa Zuchu, kuna kazi ya ziada ambayo ameifanya kwa Zuchu kumtuliza mwanaume kama msanii Diamond, basi ilikuwa ni swala gumu sana kwake. Labda huenda kwa sababu wamefanana kazi zao au career zao, wote ni wasanii wa muziki, na ndiyo maana msanii Diamond labda akaweza kutulia, kwa sababu mara nyingi wamekuwa wakisafiri kwa pamoja kwenye show mbalimbali ambazo Diamond amekuwa akienda huko nje ya nchi. Lakini swala kubwa sana ambalo watu wengi walikuwa wanatamani kulisikia kwa kipindi hiki ambacho kipindi kigumu sana kilikuwa kwa msanii Zuchu, kwani baada tu ya kutangaza kuachana na msanii Diamond basi ameonekana kuwa mtu wa stress nyingi. Tumeshuhudia tukimuona trainer wa Zuchu akiwa anafanya boxing na Zuchu, ni kama vile Zuchu alikuwa anapoteza mawazo yake. Lakini swala ambalo limeenda kuwafurahisha sana mashabiki wengi ambao walikuwa wakitamani penzi la Zuchu pamoja na Diamond basi liweze kurejea upya, basi Mange Kimambi siku ya leo ameweza kuwapa furaha mashabiki hao, lakini pia kuwapa furaha wale wote ambao walikuwa wakitamani msanii Diamond pamoja na Zuchu kuweza kurudiana. Mwanadada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi hapo amefunguka wazi na kusema kuwa Zuchu pamoja na Diamond wamekwisha rudiana, kwani ameweza kunasa video call ambazo wamepigiana kupitia ukurasa wa WhatsApp, ambapo msanii Diamond ameonekana akiongea na Zuchu kwa furaha sana, lakini pia walikuwa wakiongea kimahaba. Sasa baada ya hizo video call kuweza kuvuja na kuvujishwa na Mange Kimambi, basi limeweza kututhibitishia wazi kuwa huenda Diamond pamoja na Zuchu tayari mambo yao wamekwisha yaweka sawa, na kwa sasa hivi wawili hao basi wanaendelea na mahusiano yao ya kimapenzi vizuri. Na Mange Kimambi ameanika wazi siku ya leo kuwa na ndiyo maana msanii Diamond alifika kwenye birthday party siku ya jana kwenye birthday party ya Zuchu na kuweza kuwasilisha zawadi yake ya gari ambalo gari hilo aliweza kumkabidhi Zuchu siku ya jana. Sasa Mange Kimambi ameamua kuanika ukweli huo wazi ili mradi kuwapa furaha mashabiki wote ambao walikuwa wakitamani penzi la Diamond pamoja na Zuchu liweze kurejea upya kama ilivyokuwa mwanzoni. Sasa hiyo ni furaha kubwa kwa watu wengi ambao walikuwa wakitamani Zuchu pamoja na Diamond warudiane. Sasa baada ya Mange Kimambi kuvujisha hizo video call ambazo zilikuwa zikimuonesha Diamond akiongea na Zuchu kwa furaha kubwa, basi zimeweza kupelekea matumaini makubwa sana kwa mashabiki wengi ambao wanatamani kuendelea kuona penzi la Zuchu pamoja na Diamond linaendelea kudumu kwa kiasi kikubwa. Lakini kuna baadhi ya watu ambao walifurahishwa na penzi hilo kuvunjika, ikiwemo Mwijaku. Mwijaku baada ya kusikia taarifa za Zuchu kuachana na msanii Diamond, basi aliongea vibaya sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa amefurahishwa sana na swala hilo, kwani Zuchu amekuwa ni mwanamke ambaye anajitamba sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini anaringa sana, kwani anapokutana na mastaa wenzio katika sehemu mbalimbali amekuwa ni mdada ambaye anaringa, hata salamu hasalimii. Sasa baada ya kuona Mwambino ameachana na amemwacha Zuchu, basi alifurahia sana na kuonekana kumsema vikali Zuchu na kumzomea kwenye mitandao ya kijamii. Unafikiri Mwijaku atakapoona taarifa hizi kuwa Diamond pamoja na Zuchu wamerudiana, unafikiri atafanyaje? Kwa sababu aliongea vibaya sana kwenye mitandao ya kijamii na kumsema Zuchu vibaya, kwani alionekana ni mwanaume ambaye hampendi Zuchu. Sasa hili swala kubwa ambalo Mange Kimambi ameweza kuwapa furaha mashabiki wa mziki wa WCB, lakini pia amewapa furaha wale wote ambao walikuwa wakitamani penzi la Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz liweze kurejea wazi, basi furaha imeweza kurejea, na kwa sasa hivi Diamond pamoja na Zuchu ni watu wenye furaha kubwa na wameamua kurudiana, na swala hilo limeweza kuwathibitishia watu wazi kuwa huenda swala la kuachana kwao lilikuwa kama kiki tu na si vinginevyo. Lakini kikubwa zaidi tayari wawili hao wameweza kurudiana na kwa sasa hivi wana furaha na wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama chao.